Alright, mtazamaji hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Happy new week to you wherever you are. Tushukuru Mungu ametuongoza, ni wiki nyingine ambayo Bwana ameifanya. Tumshukuru kwa yote ambayo anazidi kututendea. Yaani Mungu mwaminifu, mweza wa yote. Karibu tuenende kwa pamoja asubuhi ya leo nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda na amekuhifadhi. Naam, weekend yako imekuwaje? Yangu imekuwa busy. Kuna rafiki yangu alikuwa amepoteza babake mzazi, kasafiri mpaka kule mashinani kwenda mazishi na nikarejea salama, na nashukuru Mungu. Mungu ni mwema katika hali zote. Naam, niruhusu tuenende pale kwa pamoja katika himizo letu tupate, nafikiria leo ndio tutakuwa naweka kikomo, nafikiria, you never know, naweza fikiria hivyo alafu Mungu aongezee mengine, sijui. Lakini basi kwa mawazo yangu nafikiria, kwa maandalizi niliyo nayo, basi tuafika kikomo leo. Tumekuwa tukiongea kuhusiana na Mungu mlipiza kisasi, Mungu ambaye anatupigania, Mungu ambaye ni mweza wa yote, na anapokulipizia kisasi, of course amesema vita si vyetu bali ni vyake. Kwa hivyo anatupigania, na tumejifunza mengi mpaka kuanzia kule Mungu, jina lake lingine ambapo ni Mungu mlipiza kisasi, na amesema kulipiza kisasi ni kwake, na akafika mahali akasema usiache mwanamke mchawi aishi, yani you should not suffer for a witch to live. Na vile vile basi tumesonga mbele kiasi ambapo tumefika mahala ambapo tunajifunza kuhusiana na baada ya Mungu kutulipizia kisasi, what next? Na tumeweza kutambua kwamba of course kuna mambo mengi, anafika mahali na kujaza roho wake mpya utakatifu, na roho wake mtakatifu upya, na zaidi pia kuna majukumu anakuongezea, na vile vile pia anakuinua badala ya ufike mahali kitu ambacho kilikuwa kifanyike kiovu, Mungu anakutenda wema. Niruhusu tuendeleze tu kidogo tunapoelekea pale kumalizia. Na hapo jana tukapata kutambua kwamba Mungu anakusudia kwamba watu, wakati ambapo amefika mahali amekulipizia kisasi, wakati ambapo amekupigania, unabaki under an open heaven to an extent kwamba strangers, wakati ambapo imefika mahali kama hapo, strangers, watu usiowajua wanakuja in your rescue. For instance, ushaifika mahali umepanda gari, alafu ukishika mfuko unagundua kwamba hauna wallet, hauna pesa. Kwa hivyo mtu anatokea tu huko, yani wakati umegundua hivyo, hata wakati hujaibika, unapata tu kuna mtu ametokezea pale nyuma anasema hey, so, ama ameingia kwa gari nyuma yako, unajiuliza utaelezeaje conductor kuelewe. Alafu mtu anasema it's okay, yangu na yule mtu analipa. Unafikiria ni mtu anakujua, kumbe Mungu amemtuma tu, anasema fare yangu na yule ako pale mbele. Unashindwa, kwani unamwambia asante, lakini saa hizo hajui kila amefanya, ni Mungu amemtuma tu. Kwa hivyo Mungu anaweza katuma strangers. You know, I know of a brother ambaye of course jana nilikupa mifano kadhaa, lakini nakumbuka ndugu fulani ambaye alikuwa anafanya kituo chetu kimoja Truth FM. Alienda kwenye mkahawa na akakutana na watu ambao ni important katika maisha yake, wale ambao anajua walikutana na watu ambao wana usemi mkuu sana maishani mwake. Alikuwa ameenda tu kwa hoteli kula something alafu atoke. Kwenda pale na walipokuja akaona mwezi lipa, you know, amesahau kwamba hana pesa. Ile mkono nayo ilikuwa inamtosha tu, lakini walipokuja akakuwa carried away, akasema kujeni, join me in my table, please eat anything, eat anything, the bill is on me. Jamaa akawaambia, wakaangalia, wakaitisha chenye wanataka, wakaitisha. Walipokuwa wakanakula, wamefika katikati, ndio akakumbuka wakati bili inaletwa, akakumbuka kai, sina pesa. Kumbuka sina pesa. Na si kwa sababu aliitisha kwa ujinga tu eti kwa sababu hana pesa. Alienda yeye kula chakula akijua kwamba pesa zenye ako nazo zitamtosha. Lakini walipokuja akakuwa carried away, akasahau na akaitisha mlo. Alipoitisha mlo akasema, God my God, what should I do? Ako nao na ameshawakataza wasilipe. Na si kwamba hawana pesa, ameshawakataza. Alafu baada ya kuwakataza, hata kurudi kwao waambie, nilikuwa nimesahau sijabeba do. Siku hizi mnajua ni mambo ya simu iko. So akakaa anashindwa nitafanyaje. Anakula. Ushaiona mtu anakula lakini anakula pole pole. Anajiuliza itakuwaje. La ajabu anasema kuna rafiki yake ambaye kuna wakati fulani alimuitisha pesa amsaidie, na hata yeye hakumsaidia kwa kumkopesha, alimpatia tu. So huyo rafiki akamrudishia, na hata alimrudishia excess. For instance, kama ulimpatia like 2000 na saa hizo amefika mahali unaona anakutumia 3500, na ukiangalia kwa bill ambayo umepewa pale, bill inakuja 3000, in fact ilikuwa 3450 kitu kama hiyo. So hata hizo 50 ni za kulipa za transaction ya zile ilikuwa kule akabaki nazo. Na pesa zikakuja na akalipa bill. Yani huyo mtu alimtumia tu, jamaa akashindwa nini, alafu akampigia akamwambia, nimehisi tu nikubariki. Anampigia anasema, hizi pesa umetuma by mistake ama? Akamwambia hapana, nimehisi tu nikubariki, nimesikia tu nikisukumwa nikubariki na Na hivyo ulinisaidia wakati ule, so nimehisi nikubariki hivyo, na jamaa akapata. Mungu anaweza katuma. Huyo ni mtu ambaye labda tutasema huyu jamaa alikuwa anamjua, ni sawa, lakini pia Mungu anaweza katuma strangers, watu ambao hujui, watu ambao ni wageni, watu ambao huelewi, lakini waje wakusaidie. Naam, imenifanyikia si mara moja, mara nyingi tu. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu, mweza wa yote. Kwa hivyo naam, napozidi pale, niruhusu tuendeleze. Iwapo ndio mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, kumbuka paybill number yetu. No, sio paybill number, nini Victor. Kumbuka basi waweza semezana nami pale kupitia kwa nambari yangu ya simu, nambari ya M-Pesa, labda ukitaka kusupport. Sikuwa nimekusudia kusema hiyo, lakini basi I don't know nimekujaje, lakini basi labda uko pale wasema kwamba ningependa kusupport huduma hii, kwa hivyo basi, ama wewe unasema mimi nataka kuwa, sikujui, lakini nataka kuwa that stranger you're talking about, let me support you. My personal number ni 0722 24 39 49. Madhumuni makuu pia ya simu hii ni kwamba kama una swali ama unahitaji la maombi, una kitu ambacho unataka tuombe kwa pamoja, tushauriane, tusemezane, tutiane moyo, hata wataka kunitia moyo pia ni sawa. Nambari hiyo ndio hiyo, basi watumia 0722 24 39 49. Nambari hii iko na WhatsApp, SMS, simu na kadhalika. Kwa hiyo basi piga tu pale, semezana nami pale 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Na pia usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Naomba hivi, chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click, it's so visible hapa chini, subscribe. Click tu kwa hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, hapo ndio sign in na Gmail account yako, lakini usipoambiwa you're good. Kwa hivyo baada ya pale click notification bell iko hapo kando. Click tu kwa hiyo notification bell iko hapo kando. Then copy the link and share, na weke comment yako hapa chini na click thumbs up, itakuwa vema. Naam, maguzo imeongea sana. Niruhusu basi turejee pale. Tumesoma kuanzia katika kitabu hiki sura yake ya 61, ambapo basi mstari kuanzia wa kwanza tulisoma na tukapata kutambua kwamba, niruhusu tu labda kwa recap nikimalizia, baada ya Mungu kutupigania ni what next. Biblia ikasema kwamba Bwana Mwenyezi Mungu amenijaza na Roho wake, maana Mwenyezi Mungu ameniweka wakfu, akanituma niwaletee wanaokandamizwa habari njema, niwatibu waliovunjika moyo, niwatangazie mateka kwamba watapata uhuru wao, na wafungwa kwamba watafunguliwa. Ni maandiko hayo. Baada ya Mungu kupigania, baada ya Mungu kufika mahali kukulipizia kisasi, basi anafika mahali anakutuma kufanya kazi yake, anakushughulikia, alafu anakutuma ushughulike. Si kwamba, na ndiposa mtu mmoja alisema wakati Mungu anapokupa kitu fulani, hajakupa kwa ajili yako tu. Akikupa kipawa si chako, ni cha kuhudumia mioyo ya watu wengine. Akikupa pesa pia si zako, zote si zako, ifai kule kila kitu. Ndiposa basi amesema tithe 10% ni yake. Kwa hivyo basi nao pia kama 10% pia Mungu atakupa zaidi kulingana na vile ambavyo unatoa zaidi. Ukitoa zaidi you create more room for him to bless you more. Kwa hivyo wacha tuzidi kutoa kusupport kazi yake ili azidi kutupa zaidi. Napofika mahali nikitumika, wakati napopata muda wa kupreach na kuhubiria hivi, Mungu ananipa neno zaidi na kuhubiria zaidi. Mara nyingi nikianza topic hii nimemaliza more than 2 weeks I think. Lakini nikianza I thought ni kitu nitafunza in 2 days. Lakini nilipofunguka tu nikafunza kile kilikuwa, Mungu akaendelea ku drop zaidi ndani mwangu ili nikupe, si kwa ajili yangu tu. Kwa hiyo basi ananipa, ndio part of it ni yangu na zaidi ni yako. Kwa hivyo basi ipokee pale. Kwa hivyo naam, kwa hivyo anakupa, amemfanya hivyo ili naye akafanya nini? Kutangazia wafungwa kwamba watafunguliwa. Naam, mstari wa pili, amenituma ni utangazie mwaka wake wa neema na siku ya Mungu wetu ya kulipiza kisasi. Ni wafariji wote wanaoomboleza, niwape wale wanaoomboleza katika Sioni taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya moyo mzito, nao wataitwa mialoni madhubuti ila aliyopanda Mwenyezi Mungu kuonyesha utukufu wake. Na mstari wa 4, hapo tulisoma jana, watayajenga upya magofa ya zamani, wataisimika miji iliyoharibiwa hapo kwanza, wataitengeneza miji iliyobomolewa, uharibifu wa vizazi vingi vilivyopita. Mstari wa 5, wageni watakuwa hapo kuwachungia mifugo yenu, watawalimia na kuwatunzia mizabibu yenu. Naam. Na mstari wa 6 akasema, nanyi mtaitwa makuhani wa Mwenyezi Mungu, mtaitwa watumishi wake Mungu wetu, mtafaidika kwa utajiri wa mataifa, mtatukuka kwa mali zao. Yani itapata vitu ambavyo hatukung'ang'ana kuvipata. Yani vitu ambavyo hujang'ang'ana. May you get things that you've not struggled to get. Mtu mmoja aliongea kuhusu working hard and working smart. May you receive things that Haukung'ang'ana mwenyewe kufanya, hujalima ukapanda ukapalilia, sijui ukanyunyuzia maji ukaweka mbolea, lakini ukapata kuvuna. Sisemi kuvuna vitu vya kifisadi, sisemi kuvuna vitu vya wizi, hapana, lakini Mungu akupe vitu ambavyo hujang'ang'ana kuvipata na akupe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Niruhusu tuendeleze pale kwa ajili ya muda wetu wasonga kweli. Naam, mstari wa 7, kwa vile mlipata aibu maradufu, watu wakaona kuwa fedheha ni majaliwa yenu, sasa mtapata eneo maradufu kuwa mali yenu, na furaha yenu itadumu milele. You are going to get double for your trouble. Kuna watu ambao walifika mahali labda ulipokuwa unaanza huduma, ulikuwa unaanza maybe huduma, Mungu amekuita kwa huduma hii, ukaacha kazi yako. Maybe uliacha kazi yako ya kuwa wakili, ukaacha kazi yako ya kuwa mwalimu, ukaacha kazi yako ya kuwa daktari, ukaacha kazi yako ulikuwa unafanya serikalini, popote pale. Na ukafika mahali Mungu akakuita akasema, no, it's time now for full time. Kama ni Mungu, vile Mungu alikuelekeza. Na ukafika mahali mpaka ukahangaika, unajiuliza, did I make the right decision? Mpaka mke wako, labda mume wako anafika mahali anakuambia, ni kama hapo ulichemsha. Watu wanafika mahali wanakusema vile ambavyo anasema kwamba ulikimbilia sana, lakini unajua kwamba ni Mungu aliyekuelekeza na ulifuata sauti ya Mungu, ukapitia mateso, ukapitia changamoto, ukajua ni kama maisha yako imefika mwisho. Lakini wacha nikwambie, yale ambayo umepitia, wengine wameteswa kwa sababu unajua, kwa sababu umeokoka kwa familia yenu, wanaanza kusema aka kanajisikia kapasta hapa, Wanaanza kuongea vibaya. Yaani wanakuita pasta si kwa sababu wanaona upasta ndani mwako, lakini wanakukejeli. Nia yao ni kutaka kuongea vibaya. Anasema yani in short ulikuwa unajifanya. Watu ambao wanamtukana Mungu kupitia kwako wanaongea vibaya. Mungu anasema hivi kwamba may you receive double for your trouble. Wakati ambapo amefika mahali amekupigania, wakati ambapo amefika mahali amekulipizia kisasi, basi ni wakati unapata double for your trouble. Kuna vitu ambavyo uliuza gari yako kwa sababu ya kununua shamba la kanisa. Mungu na akupe si kale kagari ambako kalikuwa kanazimazima, si kale kagari ambako kalikuwa kamechapa kenye uliuza, kenye kalikuwa ni kagari kako ulikuwa na kavalue, si kwamba uliuza kwa sababu ni mbaya, Lakini you valued that car, that being your first car, ukauza na ukachukua fedha zote ukapeana kwa kanisa, ili shamba linunuliwe, ili kanisa lijengwe, ili sound inunuliwe, yani ili injili iendelee. Na ukabaki ukitembea kaguu, ukabaki uking'ang'ana huku unapanda matatu, unakumbuka ulikuwa na gari, watu wanaanza kuchekelea. May you receive double for your trouble. Kule kujinyima ulijinyima, ulipata opportunity ya kazi nzuri, pesa nyingi, lakini ukaacha kwa sababu ya kumtumikia Mungu. May you get double for your trouble. Maana Mungu ndiye anasema kwamba kwa vile mlipata aibu maradufu, watu wakaona kuwa fedheha ni majaliwa yenu, sasa mtapata eneo maradufu kwa mali yenu, na furaha yenu itadumu milele. Hamtakaa tu kitu na kinafanyika hivi, oh hapana. Utapata double for your trouble. Verse 8, mimi Mwenyezi Mungu napenda haki, nachukia unyang'anyi na uhalifu. Nitawatuza watu wangu kwa uaminifu, nitafanya nao agano la milele. Wazawa wao watakuwa maarufu kati ya mataifa, watajulikana kuwa maarufu zaidi. Kwa hivyo Mungu akupe double for your trouble. Kila ambacho umehangaika, kila ambacho umesumbukana kukifanya kwa ajili ya kazi ya Mungu, umetoa fedha, umejinyima fedha ambazo zilikuwa utumie, umetoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, umetoa muda wako ambao ulikuwa ukae labda na familia yenu na kadhalika, ukifanya biashara zako. Mungu akupe double for your trouble. May you receive double for your trouble in Jesus name. Na hisi kwamba tuendeleze zaidi hapo kesho. Hatafika tu pale, tuendelee zaidi hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na katika yote wacha tumtumainie Mungu. Wakati ambapo umejiba na kung'ang'ana, unafikiria kwamba umepoteza, hujapoteza. Mungu hasahau. Kila ambacho yeye husahau tu ni dhambi. Ukishatubu anakusamehe na anasahau. Hiyo pekee. Haya mengine matendo yako mazuri, God will never forget. Na ndiposa Biblia inasema kwamba he is the same yesterday, today and forever. Mungu akutende wema. Niruhusu tuendeleze hapo kesho. Nilikuwa nafikiri namalizia leo, lakini niruhusu tumalizie kesho. Kuna jambo nahisi tuendeleze zaidi hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himiza asubuhi ya leo. Na iwapo ungependa tusemezane kwa pamoja, tuombe kwa pamoja, personal mobile number yangu ni 0722 24 39 49. Unaweza sema tusemezane pale, tuombe kwa pamoja. Iko na WhatsApp, iko na SMS, unaweza piga simu na kadhalika. Unaweza pia support ministry hii, sema kwamba ningependa kusupport ministry hii. Paybill nambari yetu ya simu unaweza tumia pia ni hiyo hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Mimi hapa ni VMM na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share iko hapa juu, alafu click notification bell, alama ya kengele iko hapo kando, click pale ndio kuwe notified every other time tunapoenda live, na vile vile pia ama tukiupload chochote, na vile vile pia click thumbs up inamaanisha like. Niweke comment yako hapa chini, sema amen kama niwe nazungumzia, na comment yoyote ambayo ungependa kusemezana nami, maoni yako yote yale. Mungu akutende wema. VMM nawapenda zaidi, make sure umesubscribe, eh? God bless you.